Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Sakata la msajili wa vyama vya siasa hapa nchini Jaji Francis Mutungi kusitisha utoaji ruzuku kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo bado ni zito, kwani licha ya naibu katibu mkuu wa Chadema kueleza majuzi kuwa Mahakama Kuu Kanda ya Manyara imeipa ushindi Chadema katika kesi iliyofungua kupinga uamuzi wa msajili. Katika taarifa yao kwa umma, Chadema walieleza kuwa Mahakama Kuu Kanda ya Manyara imefuta amri ya msajili wa vyama vya siasa kuzuia ruzuku ya Chadema na amri ya kutowatambua katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, manaibu katibu wakuu wa Zanzibar na Bara pamoja na wajumbe watano wa kamati kuu waliotokana na vikao vya Januari 22 mwaka 2025 kwa madai kuwa vikao hivyo havikuwa na akidi inayojitosheleza. Chadema hupokea ruzuku takriban milioni 107 kwa mwezi kutokana na kura ilizopata katika uchaguzi mkuu uliopita. Hivyo kuanzia mwezi wa sita mpaka wa nane, ni miezi mitatu sasa, chama hicho kimenyimwa jumla ya shilingi milioni 321 ambayo imezuiwa na amri ya msajili. Ndiyo Chadema maana ikaamua kufungua kesi hiyo Mahakama Kuu ambako uamuzi uliotolewa siku tatu zilizopita. Itakumbukwa miezi miwili iliyopita, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche alisema chama hicho kinakwenda mahakamani kwa sababu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imeamua kuzuia ruzuku ya chama hicho. Katika mazungumzo yake na wanahabari Julai 4, 2025, wakati akisoma maazimio ya kamati kuu ya chama hicho iliyoketi kujadili barua ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, Heche alisema sheria ya vyama vya siasa inayosimamia msajili kifungu cha 18 mabano cha 6, msajili ana uwezo wa kuzuia ruzuku ya vyama au kwa chama kingine chochote pale ambapo kuna dosari ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu ya serikali CAG na sio kwa sababu zinginezo. Sasa taarifa mpya kutoka hapa Day 2 News ni kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini inasema bado inasubiri kupokea amri ya mahakama inayotajwa kuzuia uamuzi wa ofisi hiyo kwa muda wa kutoa kibali, yani leave, kwa ruhusu bodi ya wadhamini ya Chadema kuomba judicial review kuhusiana na uamuzi wa msajili kuzuia ruzuku na kutengua uteuzi wa baadhi ya viongozi wa chama hicho kwa kutofuata taratibu halali za chama chao. Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa hapa nchini, amesema kuwa na sisi tumesikia kama mlivyosikia nyinyi na kuona mitandaoni, na kawaida ofisi yetu inaheshimu maamuzi ya mahakama, lakini tunasubiri yatufikie kwa mujibu wa sheria na taratibu za kimahakama za kuserve hukumu na taarifa zote za kimahakama kutumia court process server. Ameongeza kuwa wao hawawezi kushindana na propaganda za kisiasa kutokana na kuaminisha umma kuhusu jambo fulani hata kama halijawa hivyo inavyoelezwa, lakini kwao ni swala linalosemwa kutokea mahakamani, basi wanasubiri wapatiwe uamuzi rasmi wa kimahakama kama taratibu zinavyotaka. Bado hatujapatiwa nakala ya amri inayotajwa. Kwa msingi huo hakuna kilichobadilika mpaka hapo tutakapopokea drawn order ya mahakama kuhusiana na shauri tajwa. Ikifika hapo taratibu zote za kisheria zitafuatwa, alisema Jaji Mutungi. Ikumbuke kuwa katika mitandao ya kijamii zimesambazwa taarifa na viongozi na wanachama wa Chadema kuwa Mahakama Kuu nchini masijala ya Manyara imetoa kibali cha bodi ya wadhamini wa chama hicho kuomba marejeo ya kimahakama kuhusiana na maamuzi ya msajili wa vyama vya siasa kukubaliana na hoja zilizotolewa kwake na mwanachama wa Chadema Lembris Mchome aliyepinga upatikanaji wa viongozi kadhaa wa chama hicho. Hivyo ngoma inaonekana bado nzito, kwani msajili wa vyama vya siasa anasema hawezi kuwarejeshea ruzuku Chadema kwani haijafanikisha amri hiyo na mahakama mpaka sasa. Kwani hajafikishiwa amri hiyo na mahakama mpaka sasa. Day 2 News tunaendelea kufuatilia sakata hili kwa ukaribu na tunakuletea update zozote zitakazopatikana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu for more updates za siasa, kitaifa na kimataifa.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.